Tendo la kufanya na tendo la kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine njia mbili hizo za kukombolewa. Njia ya kwanza tumesema ni kwa upendo tu wa Mungu, anaamua kukomboa yeye mwenyewe kwa kupenda. Lakini njia nyingine tunasema ni kwa imani. Lakini kuna njia nyingine ni kwa maombi. Ni kwa maombi. Kwa sababu unajua historia yako ni ya namna gani, kwa sababu unajua historia yako ni ya mtindo gani na maisha yako umeyaishije, unaamua kusema basi historia hii sitaki tena, naomba ishie hapa, naomba ishie hapa. Unaamua kuingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaamua kuingia katika maombi, kwa sababu hata maneno mengi ya Mungu ameandika kwamba tusemezane, semezana nami nami nitakutendea. Bwana asifiwe. Kwamba uombe ndipo ufunguliwe, uombe ndipo upone. Wakati mwingine ni magonjwa amekuwa kila siku, kila siku, mwezi hauishi wala wiki haishi nyumbani kwako, mtoto anaumwa, unaenda hospitali unarudi, mwezi haujaisha tena mwingine anaumwa, mwezi haujaisha wewe mwenyewe unaumwa, muda mwingine mjukuu anaumwa, muda mwingine mume anaumwa. Hasa hadi hospitali ukienda wanakwambia mama fulani umefika, daktari ni wa Kigoma amefika kuhudumia hapa, lakini wewe anakufahamu hadi jina. Leo tatizo gani tena? Hospitali sio nyumbani petu. Bwana Yesu asifiwe. Hospitali sio nyumbani petu wala sio mahali petu. Mahali petu ni mahali pa ibada, mahali petu ni nyumbani petu, ila sio hospitali. Hilo hasa imefika wakati kila mmoja ana namna yake ya kukombolewa. Mwingine anakombolewa ni kwa upendo tu, yaani hastahili, lakini ni upendo tu wa Mungu na neema ya Mungu anaamua tu kumponya. Lakini mwingine takiwa uombe. Ukichoka na wewe uombe, ukichoka kuteseka omba, ukichoka kunyanyasika omba kwa Mungu ili ufunguliwe. Bwana asifiwe, ili ukombolewe. Magonjwa yana mwisho wake, tabu zina mwisho wake kwako wewe. Si kwamba wakati wote utakuwa ni wakati wa tabu kwako, si kwamba wakati wote utakuwa ni wakati wa dhiki kwako, si kwamba wakati wote utakuwa ni wewe kuugua tu. Hospitali sio ya kwako peke yako, na wewe muda mwingine upumzike, waachie wengine. Zile dawa serikali imetoa ni kwa ajili ya watu wote, ila si kwa ajili yako peke yako. Unajikuta siku zote wakiangalia mahudhurio ya hospitali unaonekana wewe kila siku, leo ugonjwa huu, kesho mwingine. Hilo sio la kuliacha, ni la kuomba. Utakombolewa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na muda wetu, tusimame tushukuru kwa ajili ya neno. Twende mbele za Bwana moja kwa moja. E Jehova mtakatifu watakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka Bwana, tunakushukuru Bwana kwa neema yako Bwana na upendo wako Bwana. Si kwamba Bwana tulistahili sisi Bwana kusikia maneno yako, si kwamba Bwana tulistahili Bwana kusikia ujumbe wako wa siku ya leo Bwana, bali ni kwa neema yako tu Bwana na upendo wako Bwana ulioachilia juu yetu Bwana. Nawe Bwana ukatufundisha Bwana, kwa Bwana wakati mwingine Bwana ni kwa imani yetu tu Bwana unaweza kutukomboa. Wakati mwingine Bwana ulituweka mahali hapa tu, ni kwa upendo wako tu, ni kwa upendo wako tu ukaamua kutuleta mahali hapa. Lakini Bwana, kinachotupasa sisi ni kuamini wewe. Kinachotupasa sisi ni kubeba imani mbele zako, ni kubeba imani katika maisha haya yetu, ni kubeba imani katika kila jambo tunalotenda Bwana. Tunaamini kuwa Bwana hata maisha yetu yanaweza kubadilika kupitia imani yako. E Mungu, tujalie wana wako Bwana, tujalie watoto wako Bwana, ukatuwezeshe Bwana, tukuamini wewe Bwana, na pia Bwana ukatupe nguvu, ukatupe uwezo wa kuomba Bwana, ili Bwana mahali pale tunapozidiwa, mahali pale tunapoona tunaonewa, mahali pale tunapoona adui anatuonea, mahali pale tunapoona adui wanatuvamia, tukuombe wewe na tukuombe wewe, tukuite wewe kwa nguvu zote, huku Bwana tukibeba imani kwa wewe unaweza. Huku Bwana tukibeba imani kwa wewe unaweza kutuponya, kwa wewe unaweza kututendea, kwa wewe unaweza kuvunja historia yetu. Haijalishi ni historia ya magonjwa aina gani katika familia zetu, haijalishi ni ugumu wa namna gani wa maisha yetu tuliyoyapitia huko nyuma, ambao ndugu zetu walipitia, ambao ukoo wetu walipitia, lakini sisi tubadilike.
Zetu kwa kuomba wewe na ukuamini wewe. Wakati wengine Bwana unasema wewe mwenyewe katika neno lako kwamba wengine Bwana walisema Bwana wakigusa tu wewe, wakikuona tu wewe, wakikuomba wewe tu Bwana, basi watapona, basi watakombolewa, basi watapona na kukombolewa. Na sisi Bwana tumesikia neno lako Bwana na tumejifunza kwa Bwana tukuamini tunaposikia tu neno lako na ukuomba wewe, tukigusa tu madhabahu yako, tukigusa tu kanisani pako, basi tukombolewe. Tubebe neno hilo. E Mungu, tawala, tawanyika nasi pia Bwana, neno lako lisiwe mwisho mahali hapa, bali kaendelee kuwa taa na nuru yetu.